Timu zote mbili zinatoka kule ndani na waamuzi wa mchezo wa leo Thabit Manimba akisaidiwa na line 1 Ayub Fulgence Hamdan Saidi line 2 na match commissioner Abola Lusakaja, na wanakwenda kupata picha pamoja na waamuzi wa mchezo wa leo Hamisi Faki kwa upande wa Namungo, kocha Wetimana kwa upande wa KMC, mwalimu huyo wa KMC. Naam, dakika 45 za kwanza ndio hizo zimekushaanza. Mchezo kati ya Namungo dhidi ya KMC, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Salum Kidedea nikiwaletea matangazo haya moja kwa moja tukiwa pamoja katika dimba hili la Majaliwa Stadium. Kwenda kucheza kule Jonathan Nahimana, kwenda kupiga goti, kutuliza kwenye magoti akaosha. Mwamuzi asema hapana. Hassan Kabunda akiwa anamwambia nenda kamsikilize basi line 2 kule anasema nini? Mwamuzi anasema hapana. Sheria ndio nasimamia mimi katika mchezo wa leo kama mwamuzi wakati. Tazama hii ilipigwa ile, akawa anakimbilia kule Bigirimana Blaice. Jonathan Nahimana alikwenda kuutuliza kwenye goti, akaenda kuuondosha ule mpira. Kwa tafsiri za mwamuzi Kevin Sospeter Kijiri, shaka alikwenda nje. Mwamuzi akiwa anatoa maelekezo mengine, bado anapambana kweli kweli, mpira ule pale, mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa KMC. Upande shaka cross ndani katika lango, anakwenda kucheza, unaondoshwa. Wachezaji wa timu zote mbili wamejaa sana katika box la KMC. Nafasi wanapoteza nyingine, KMC kwenda kuondosha ule mpira na Mungu alikuwa kujaribu. Haya, bado mpira pale unaingizwa tena maji ndani, nafasi wanaka ndani, goli la kwanza kwenda kuweka kambani Namungo. Mpira kwenye kamba ule. Bao la kwanza anakwenda kuandika Namungo. Walikuwa wanaliandama sana lango la KMC Namungo. Na mashabiki ambao wamefurika katika dimba hili la Majaliwa Stadium, kwao ni raha tu. Timu ya nyumbani anakwenda kuweka mpira pale kambani ni Ali Suleiman. Tazama hii, alikwenda kupambana kweli kweli. Abeja Sumani akaweka cross ile, mpira ukaingia kwenye kamba. Angalia tena, ilikwenda kumpita mlinda mlango Jonathan Nahimana. Cross nyingi zilikuwa zinapita katika lango la KMC kwenda kuondosha Tisti Mugiraneza. Wanapita mpira wanakataliwa shee kwa pembeni huku, na inawezekana nafasi nzuri sana kwa KMC kwenda kupiga mpira unakwenda nje. Haya, anakwenda kupigwa sasa ile foul na kwa shuti mbali mpira kwenda kucheza Jonathan Nahimana. Haya, kushaka ndani mpira kwenda kucheza kule, unakwenda nje, ni kona. Mvue kule Emmanuel, kichwa kile kinakwenda nje cha Suleiman Ndikumana, inakuwa ni goal kick. Suleiman Ndikumana kashaiweka, hakuna offside. Msuva kwenda kuondosha mpira katika hatari, kona. Fundi umekataa ule, hiyo ni foul na kadi ishatoka ile. Mwamuzi akishaitoka kwenye mfuko hairudi hivi hivi bwana. Anakwenda kupewa kadi ya njano Carlos Trotus. Alikwenda kumchezea ndivyo, alipoteza ule miliki wa kabumbu. James Msuva wakati anaenda akaenda kumshika ile. Nurdin alikuwa amewapanga walinzi wake, Shanzo ndefu bado anao Ndikumana. Mpira ule haukuwa na hatari tena nyingine, mpira umekwenda nje, goal kick. Kevin Sospeter Kijiri wanakwenda kuondosha Namungo, bado haujatoka Suleiman Ndikumana. Mwamuzi anasema ni foul. Ilipigwa na Kevin Kijiri ukaenda kudunda ule katika lango la Namungo. Emmanuel Mvuyekure alikuwa anapiga ile acrobatic kingine imekataa. Anasema KMC wanakabia juu. Angalia nusu wanacheza sana katika lango la Namungo. Kwenda kujichanganya wenyewe, nafasi sasa kwa Namungo. Msuva. Shuti ambani mpira unakwenda nje, goal kick. Mashabiki hao wa Namungo. Hey. Unampita ule mpira bado akina kwenda kuwahi Kevin Sospeter Kijiri.
Mwamuzi anasema ni foul, amekwenda kucheza na mkono. Tazama Kevin Kijiri alikwenda kuinyanyua ile, akaenda kucheza ule na mkono. Joram Daniel washaka kuta watu wawili, anakwenda kupiga sasa. Hey. James kayuka ndani, akamata mlinda mlango Nurdin Balora. Kwa jaribio zuri sana alikuwa anakwenda kufanya KMC. Lusajo kashaiweka pembeni. George, nafasi tena, akadana anapoteza nafasi ya wazi. Hey. Lusajo aliwekewa cross nzuri sana, angalia, alikuwa anamwangalia tu Jonathan Nahimana. Inakuja kwa Salu Hassan Kabunda, kashaka pembeni kwa Ali Ramadhan, anapita Ali, anakwenda kucheza nafasi, cheza kule, wanakwenda kupoteza. Hata hivyo kibendera kilikuwa kiko juu, ilikuwa heka heka kweli kweli. Ali Ramadhan upande wa kushoto, alafu angalia cross ya chini chini kampita Nurdin Balora, kaenda kujichanganya wenyewe KMC. Kabunda akapiga mpira ukaenda nje. Mwamuzi akiwa anazungumza na kocha wa KMC Rimana Haruna Gambo, kwenda kucheza Nurdin Balora, unamtoka wanao sasa Namungo. George Makanga, George anakashuti mbali, kamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. George Makanga alikwenda kujaribu mwenyewe shuti ile. Makanga George kwenda kucheza Ismail Gambo. Gambo anataka kufanya nini? Tazama, Ismail Adam Gambo alikuwa anawaza nini sijui. Mawasiliano yalikuwa mazuri na mlinda mlango yake Jonathan Nahimana. Hey. Haya. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zikihitimika namna hiyo ama zikimalizika namna katika dimba la Majaliwa Stadium. Mfungaji wa bao Bigirimana Blaise. Na hili ndio lile bao, cross iliyokuwa vizuri sana ikaenda upande wa pili ikakutana na Ali Suleiman. Tazama Kevin Kijiri alikwenda kuteleza, akamwachia Abedi Athman, akaiweka tena ikamkuta Bigirimana Blaise. Mpira ukaenda kwenye kamba, ikiwa ni bao la kuongoza kwa Namungo, huku KMC wakiwa hawajapata kitu. Half time katika dimba hili, bila shaka ni mlinzi yule wa kushoto Ali Seleman ndio anakwenda nje kwa upande wa Namungo na nafasi yake ikichukuliwa. Na kipindi cha pili ndio hivyo kimeshaanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo kati ya Namungo dhidi ya KMC katika dimba la Majaliwa Stadium. Ulama Salum Kidedea bado niko hapa kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Madoi pamoja George alikuwa yuko peke yake George Makanga. George Makanga, tazama, alikwenda kujiandaa na akauweka katika site inayotakiwa mpira ule, kina kapiga shuti ambalo limekwenda juu. Bait shika nafasi ndani, kichwa ambacho kimepigwa kile pale na Reliant Lusajo. Kabunda sasa, inawezekana nafasi kwa KMC, atafanya nini? Anapoteza nafasi. Hassan Kabunda, Kabunda Hassan shaiweka kwa Kevin Kijiri, cross ndefu inapita kwenye lango la Namungo, anakwenda kuwahi sasa George Makanga. Hii ilikuwa nafasi nzuri sana hii. James Msuva akaitiririza ile katika lango, Kabunda akapiga hewa. Ali Ramadhan shaweka ndani, nafasi kwenda kugonga kichwa, mpira unakwenda nje. Emmanuel Mvuyekure na Lucas Kikoti. Kikoti kwenda kucheza Ismail Adam Gambo, wanaondoka KMC, Sheko kwa Msuva, pembeni kwa Ali Ramadhan Juma. Mvuyekure alikwenda kuchezewa faulo ile namna hii na Lucas Kikoti katika kuwania mpira ule, akawa ameenda chini. Bila shaka mguu wa Luka Kikoti ulikwenda kwenye kichwa kile cha Emmanuel Mvuyekure. Vijana wadogo nao wakiwa hapa kuonyesha uzalendo na support kwa timu yao.
Anatolewa nje Emmanuel Mvuyekure. Haya, shuti ambalo ambayo ilikuwa imepigwa, amekwenda nje Emmanuel Mvuyekure, hakuweza tena kurudi. Jukumu Kibanda, Jukumu ashapejeza, lakini bado anajaribu kutoka, unapishana mpira pale, nafasi kwa Namungo, anaka kambani, bado mpira unakwenda Shaka alikuwa kucheza kwa mikono nje ya eneo lake. Subiri tuone alipokwenda kucheza ule mpira Jonathan, nikwaje hii? Alikuwa anakwenda vizuri sana Bigirimana Blaise. Ismail Adam Gambo alipokwenda kucheza ule mpira Jonathan Nahimana. Hii inawezekana ni nafasi nzuri sana kwa Namungo. Haya, Shaziana ishapigwa, kwenda kucheza vizuri, anaondosha. Kwenda kucheza mlinda mlango, nafasi nyingine na goli la pili. Goli la pili. Wanakwenda kwa goli la pili Bigirimana Blaise. Tena wanakwenda kuweka bao la pili namna hii Namungo. Mashabiki hawa katika dimba hili, tazama wanakwenda kucheza hiyo. Mwamuzi na line one wanakwenda kuhakiki wenyewe, anaambia sijasikia Bigirimana Blaise. Mashabiki wa Namungo ndio hivyo tena, kina mama hao kiwa wanacheza kweli kweli. Jahazi la KMC, mabao mawili kwa Bigirimana Blaise katika mchezo huu wa leo. Ilipigwa ile ikaenda kugongwa kichwa na Ali Ramadhan. Tazama kwa mpira uko juu, alikwenda kucheza Jonathan Nahimana, akaenda kuweka kambani kirahisi tu. Bigirimana Blaise alikwenda kujichanganya wenyewe vile vile KMC. Alikwenda kucheza Jonathan Nahimana, kwenda kucheza yule mpira wakati walinzi walikuwepo pale. Jean Baptiste Mugiraneza sema timing imekuwa mbovu kwa mlinda mlango na mpira pale kwenda kuchezwa na Bigirimana Blaise. Hey, kazi moja tu. Hao hawahitaji kuangalia mpira wao. Wao hii hamasa yao ambayo inaonekana hivi, basi mambo yanakwenda vizuri tu pale katika pitch. Lucas Kikoti bado anapambana kweli kweli Namungo. Kaweka mpira pale, zaka nafasi nyingine kwa Namungo, anapoteza nafasi ya wazi. Abeid Athumani. Lucas Kikoti alikwenda nao akamjaribu mlinda mlango Jonathan. Haukukaa kwenye mikono ile. Rebound karudi kwa Abeid Athumani akapiga nje. Maendelezo kama kawaida unaendelea au kama kawa kwa mashabiki hawa Namungo. Wao wanazunguka tu uwanja. Mungo Lusajo kaiweka onside, nafasi nyingine kwa Namungo, anaweka mpira pale unakwenda nje. Piga alikwenda namna vizuri sana akawekewa Lelias Lusajo. Abedi Athumani mpira ukapita kwake. Tazama George Makanga alikuwa anamwangalia Jonathan Nahimana. Kwenda kucheza Jonathan, nafasi nyingine Namungo anaweka kabari, cheza. Hey. George Makanga kaamua kwenda kule. George Makanga, mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa KMC. Suspect Kijiri pamoja na George Makanga. Sema pana, alikwenda kumgusa ile, kapoteza timing George Makanga. Inawezekana ni mtihani mwingine kwa Jonathan Nahimana. Kaiweka tena mpira anakuondosha. Mwamuzi anasema sijaona ule mpira wa hey. Daniel Joram anakwenda nje. Daniel Joram mpira anakwenda nje, anakwenda kurusha sasa. Sadala Lipangile Kabunda, Hassan Salum Kabunda kaiweka, nikawa nafasi nzuri sana, anaweka kambani bao kwanza KMC wanakwenda kufunga ile, alikuwa na kufunga na kutulia mpira ule pale. Nurdin Balola alichoambulia ni kuzungumza tu na walinzi kwamba jamani, mmeachia hii move, imekuja mpaka langoni. Tazama Hassan Kabunda alikwenda kuunyanyua, alikwenda kuutuliza vizuri sana, akauweka kambani. James Happy God Msuva. Mabao ni 2-1. Chavin Sauce Peter wanakwenda tena KMC, nakataa kule Hamis Faki.
Akaunyanyua katika 18 ya lango la Namungo. James Msuva alikwenda kuweka kwenye control nzuri sana, akapeleka far post. Tazama, ilitulia kwenye mguu na mpira ukaenda pembeni kule. Kevin Kijiri, mpira unakwenda nje, amelala pale chini Nurdin Balora. Taki Hassan Kabuda amefika akamwambia vipi, kulikoni kwenda kufanya KMC alikwenda akaucheza ule, ilipigwa na Kevin Kijiri, kaenda kwenda katika ule mtambaa panya kule juu. Sasa kawa anarekebisha vizuri, kawa anakwenda kuchukua ule mpira aweze kuanza mabadiliko ambayo anafanya tena. George Makanga kwa upande kwenda kucheza Nurdin Balora, mabao 2-1 kwenda kugongana pale Jean Baptiste Mugiraneza na Bigirimana Blaise yuko pale chini pana. Tazama hii unaweza kusema ni 50-50. Bigirimana Blaise kwenda kuweka mguu wakati Jean Baptiste Mugiraneza alikuwa anakwenda kupiga. Na mbele ni foul elekezwe KMC. Shakule sasa Chikum Kibanda kamata mlinda mlango Jonathan Himana, Ali Ramadhan, Jean Baptiste Mugiraneza acheza na Ken Ali. Na hatimaye jambo limeisha katika dimba la Majaliwa Stadium. Namungo wanachukua alama zote tatu dhidi ya KMC wana Kino Boys kutoka kule Kinondoni, Dar es Salaam kwa ushindi wa mabao 2-1.
Yes, Migi, ni mechi ya pili sasa, lakini matokeo kidogo yanakuwa si mazuri. Comeback ilikuwa nzuri kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili, lakini mchezo umemalizika, ndio hivyo umeshapoteza. Labda matumaini, nini ambacho kimetokea mpaka hali imekuwa hivi?
Naweza sema kama siku hizi ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza kuanzia mechi ya Polisi. Tulikuwa tumekuja kwa mechi ya leo tumejituma kabisa tupate pointi 3, kikataa tupate pointi 1, tulikuwa tunajua itakuwa ngumu. Ndio tumepoteza, lakini hatujakata tamaa. Tutajiandaa kwa mchezo yenyewe inabaki, tuone kama tutatoka kwa hali mbaya yenye tulio na sasa hivi.
Moyo wa kupambana unaonekana kwenu ni mkubwa sana mwapo uwanjani. Kuna wakati unaweza kuwa na matumaini kwamba mtarudisha, mtapata bao, lakini kuna wakati hali inabadilika mpaka kocha akanakuwa haelewi. Kama mwanzo nimezungumza naye kamesema kwamba haelewi shida inakuwa ni nini. Wewe ni nahodha, unaona mchezo wote, unadhani tatizo hasa ni nini?
Naweza sema kama timu zote zinapitia kipindi hichi. Hata Ulaya tunaona kuna wakati timu inacheza vizuri lakini inakosa matokeo. Naweza sema kama ni changamoto, tunajaribu kutumika sana na kujituma zaidi, tuone kama tutatoka kwenye hali mbaya tunayo sasa hivi, na nawaza inshallah Mungu atatusaidia, mechi zinayobaki tutafanya vizuri.
Sawa, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata. Huyo ni Migi nahodha wa KMC, naye Bigirimana, umefunga mabao mawili katika mchezo wa leo. Labda niseme nini siri, maana katika tumetazama mpira mwanzo mpaka mwisho, fighting spirit ilikuwepo. Una lipi la kusema?
Siri ya mpira nawaza ni kujituma na kufata maelekezo ya mwalimu, ndo chanzo cha mimi kupata matokeo mazuri na kuweza kuipatia timu yangu ushindi kwa siku ya leo.
Labda Namungo sasa imeamka. Mechi iliyopita mmesuluhu, lakini mechi ya leo imeonekana mmefight, mpo nyumbani mkapata ushindi. Unawaambia nini sasa wana Namungo kuelekea katika ile top 3 yenyewe kabisa?
Si tunachoomba tu ni umoja kati yetu, kati ya viongozi na kati ya wachezaji na mashabiki wetu. Na imani tutafanya vizuri katika msimu huu. Lazima tutumie nafasi nzuri katika uwanja wetu. Tukiwa ugenini tunakuwa tunajua nini tunachokitafuta. Nyumbani lazima tutumie matokeo mazuri.
Sawa, nikutakie maandalizi mema ya mchezo unaofuata. Kwako Idi Salum Kidedea kumalizia matangazo haya.
Shukrani sana Elis Kambili, tumekupata vizuri kwa wachezaji wa pande zote mbili full time katika dimba la Majaliwa Stadium, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Namungo 2 KMC 1. Kutoka katika dimba hili mimi ni Salum Kidedea, Ulama, bye bye.